Bakari kumemfanya aende kule. Yani siwezi kukutoa Bangala, utakuwepo lakini utakuwa hivi. Utanisaidia kwenye ulinzi kwa sababu Bangala atasogea juu. Nondo akicheza hapa, hapa akicheza Diki, unakuwa na watu watatu ambao una mashaka timu yako ikiwa ipo kwenye pressure ya kuwatakia.
Mwalimu Nabi anasifika kama ni profesa wa
Asanteni. Inatosha, nimeanza mapema.
Umeoji?
Leo hiyo wengi sana
Mmeoji? Basi pandisheni wanachokipata tamko. Nikione kwanza. Wamesemaje?
Unatamani pengine si Yanga ndio ingekuwa Simba.
Ah, astaghfirullah. Sisi wao ndo wabadilike, sio Yanga ibadilike.
Ally Kamwe, umekuwa afisa habari wa Yanga lakini ulikuwa kwenye maisha ya mpira kwa muda mrefu, kwa maana mwandishi wa habari za michezo na mchambuzi wa habari za michezo. Kwako Fiston Kalala ni striker wa namna gani?
Ni striker bora barani Afrika current. Na hili jambo tukiwaambia nyinyi mnaona utani. Nimetoa sikio takwimu. Kwenye misimu mitano mfululizo ambao Mayele amecheza ni 10 plus goals. Yaani kwa misimu mitano ana uwezo wa kufunga magoli 10 kwa season plus, yani 10, 15, 4, 18, iko hivyo kwenye all competition, yani ukijumlisha mashindano yote. Mayele hajawahi kumaliza msimu sio na goli 7, hapana. Ni 10 plus goals zinaendelea. Sasa huyo striker Afrika hapatikani. Haya, alikuja hapa tu mkaanza kusema Mayele bwana Kongo hawamtambui, mnamjua nyie tu. National team ya mwisho. Unajua kuna ile squad itoka ya provision, leo imetoka ya mwisho. Fiston Mayele yuko pale juu pale. Anakwenda kuiwakilisha timu ya taifa ya Kongo. Timu ya taifa ya Kongo ambayo ina mastreka wengine wanatoka wapi sijui huko nje huko. Ehe, sasa wakifika pale uwanja wa ndege pale Lubumbashi, wakitua pap na Mayele naye anatua pale. Tua na mabegi pale ya GSM, anatua na mkoti wake wa haya. Mimi nimetoka Dar es Salaam hapo kwa wananchi. Nyinyi mmetoka wapi? Oh, nimetoka sijui Newcastle, wewe umetoka wapi wapi? Mimi nimetoka Jangwani hapo kwa wananchi. Mnasemaje? Ndio level tuliofikia hiyo. Aziz Ki naye anakwenda huko. Musonda naye anakwenda huko. Kwa hiyo tukifika kwenye kambi za timu ya taifa sasa hivi kama Zambia, tukifika pale naye Musonda na hapa ujumbe pale. Eh bwana, nimekuja hapa. Wapi nyinyi mmetoka wapi? Wewe umetoka sijui wapi sijui mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi pale. Nimetoka kumetumwa na GSM kuja kufanya kazi hapa.
Si kama Kiombo tu akikutana na Samatta nini ametua.
Kazi inafanyika. Analeta majungu huyu. Nataka niseme achukue kauli yangu. Umesemaje?
Unasema kama Kiombo tunaye kama ndo ameitwa anatua pale kutana kina Samatta na Patus.
Ah. Huyu anaelewa anachozungumza huyu. Hebu swali lingine ndugu yangu.
Yaani anachokwambia ni kama Kiombo anavyokutana na Samatta akitoka
Ali.
kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Genk au akitoka Aston Villa.
Ndugu zanguni, msinichokonoe. Unaelewa bwana, msiniaje msinichokonoe. Leteni swali lingine la Young Africans hapa tulizungumze.
Basi kama
Yameisha.
Tunachokizungumza kwa sababu
Kibu Denis anavyokutana na Samatta.
Nasemaje? Leteni swali la Young Africans. Maana sasa hivi mnaniuliza, nikijibu bwana anaongelea sana timu nyingine, sasa jibu.
Au umetoa mfano.
Leteni maswali, nimetoa mfano kwamba Mayele sasa hivi akifika pale Kongo anapokelewa uwanja wa ndege na mastreka wengine wanatoka Ulaya pale, na yeye anaingia pale. Wewe umetoka wapi? Umetoka sijui Newcastle. Wewe umetoka sijui Galatasaray wewe, na yeye anasema pale, mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi, kijana GSM nimekuja kuleta mbungi hapa. Mnasemaje? Tumempeleka pia Musonda naye national team sasa hivi ya Zambia. Na yeye akifika wanaulizana hapa mastreka, wewe utoka wapi? Umetoka wapi? Na yeye anatua pale. Sasa wewe unaleta maswali gani sasa?
Sasa ndio Kiombo naye ametua, anauliza umetoka wapi?
Ah, lete maswali ya Young Africans bwana.
Lakini muunganiko wa Musonda na Mayele tunaona unazidi kuleta matunda, wakati katika mechi ya kwanza kabisa Musonda wengi walisema pengine usajili bado
Watu hawajui mpira na hao watu sio watu sehemu yetu. Jamii yetu ya Yanga ni jamii ya watu wanaojua mpira. Hawa watu wenye hizo comment ni watu wasiojua mpira na sio jamii yetu na hatuwezi kushughulika nao. Ndugu zangu, niwaambie kitu. Leo tumemaliza mechi muhimu sana. Tumefikisha alama 7. Na leo nawapa kazi na nyinyi waandishi wote hapa. Mjue Young Africans ina watu. Na hii timu ina mwamko mkubwa. Kesho mapema sana pakikuchwa kesho mapema sana inshallah. Wote nyie muende kwenye ofisi za N-Card muombe mahudhurio ya timu mbili za kimataifa. Lazima kidogo tulivyosema ni full shangwe, balance. Sio mimi niseme kila siku, na nyie muende ofisi za bwana, tunaombeni kidogo mahudhurio ya Jumanne na Jumatano. Wapi walikuja wengi? Shangwe ilikuwa wapi? Wanaambia. Si ndio bwana Rama? Nendeni N-Card kesho na hichi kipande msikate. Kesho endeni N-Card, msipoenda mimi nitapandisha mwenyewe majibu.
Ali, maoni yako ni yapi baada ya kauli ambayo alitoa Tundaman akitoa maoni kwa msemaji wa serikali kwamba aina ya fedha ambazo wanapewa kwa maana milioni 5 hamstahili kuwa sawa, kwa maana mashindano wanacheza wao na mashindano wanacheza nyie?
Hamasa hazipitiki.
Na mimi nikae nimjibu Tunda Man. Tunda Man ndo nani?
Msanii wa Bongo Flava.
Hatufahamu. Sisi tuna Bongo Flava tunawafahamu ni Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, wote wasanii wa Yanga hao. Taja mtu sio mtando nani wewe?
Msanii wa Bongo Flava.
Ah, Bongo Flava.
Ali hapo kwenye hiyo idadi umezungumzia. Zungumzia idadi tu au pia namna ambavyo wana perform uwanjani mashabiki?
Yaani bana, hivi mmeona mashabiki wa Yanga walivyoshangilia leo? Unajua wenyewe mwe wa kweli sasa hivi. Mmeona vibe la leo hili. Nyewe mmelishuhudia lini tena hivi karibuni? Wao jamaa wana shangwe kubwa. Sasa mechi ya Jumapili ya kuondoka robo finali hapa, inshallah itakuwa full house hapa. Tutajaa wote na siku hiyo tutafanya mabalaa makubwa sana Rama. Wewe ifuatilie Yanga kutoka tarehe 8 baada ya mechi na Geita, ifuatilie Yanga hapa kuelekea mechi na Monastir. Ifuatilieni Yanga vizuri. Si ndio bwana? Wewe si ushapata riziki yako? Ifuatilieni Yanga vizuri kutoka tarehe 8 baada ya mechi na Geita kuelekea mechi na Monastir, mechi yetu ya kufuzu robo finali.
Ali, ni kwa kiasi gani sasa mmepambana kuboresha ama kuondoa yale madhaifu ambayo yalionekana katika mchezo dhidi ya Monastir ambao ndio mnaenda kucheza nao hapa?
Jamani, tulikuwa tunawaambia hichi kitu tukiweke serious kidogo. Baada ya sisi kufungwa na Monastir, watu wengi wasiojua mpira wakaacha kusema quality ya Monastir kwenye kutumia set pieces, wakaanza kuishtumu Yanga kwa kuruhusu set pieces. Lakini kwenye football lazima tutoe credit kwa Monastir, hao wanafunga set pieces zao. Hivi leo umeangalia mechi yao na TP Mazembe kiasi, ndio goli la kwanza waliofunga leo bwana, sio goli pekee wamefunga ile 1-0, Lile goli na set pieces.
Kupata nafasi.
Na wale jamaa wanakuonyesha kabisa ni set pieces ambazo wanazitrain kwenye mazoezi. Yaani hazihusishi vimo. Mazembe wana watu warefu kweli kweli. Ni technique ambazo wao wanazitrain, ndio ubora wao. Mpaka sasa hivi wamefunga sio magoli mangapi haya? Mengi ni ya set pieces. Kwa maana yake ni kitu ambacho wao wanakitrain sana. Tutoe kwanza sifa yao wale mabwana. Alafu sisi kwenye madhaifu yetu tunafanyia kazi, lakini haimaanishi kwamba sisi peke yetu duniani ndo tunafunga magoli set pieces. Mazembe nje ndani kakongotwa set pieces. Nje ndani shaka na mabeki futi 8. Nje ndani wamempiga set piece kwa mabwana. Vile vile anawekwa. Kwa hiyo sisi sio peke yetu, ila hatusemi kama hiyo ndio sehemu ya kujifichia kutoka kuboresha makosa yetu. Tunaendelea kuboresha makosa yetu, na sisi sio tu tuzuie, tufunge pia magoli ya set pieces, sababu ni muhimu yanaonekana. Kwa hiyo tuanze sisi kuconvert magoli set pieces tuweze kupata ushindi kwenye kupitia magoli hayo.
Ali, eneo la bench tumeona mmeongeza coach mtaalamu kwa ajili ya masuala ya analytics. Unafikiri kwa advantage ya timu zetu kwa Tanzania, hatua kiasi gani mnakwenda kupiga na advantage kwenye michuano hii ya kimataifa?
Yes, kwenye mpira ambako umeendelea sasa hivi benchi la ufundi huwa linaongezewa nguvu shana. Ndio maana kuna mtaalamu wa video analyst ambaye anaongezwa kwa ajili ya kuwasaidia benchi la ufundi kwenye zile details ndogo ndogo za football. Tumecheza baada ya dakika ngapi, nani huwa anaanza kuchoka, timu yetu ina strength wapi na weakness zake ziko wapi, mpinzani anacheza naye koje. Kwa hiyo ni katika level kubwa ya professionalism kwenye football. Kwa hiyo sisi tumeelekea huko, tumeajiri mtaalamu wa viwango kabisa. Kwa hiyo anakuja kutuongezea quality, na naamini impact yake itaanza kuonekana taratibu taratibu namna ambavyo tutakuwa tunabadilika kwenye uchezaji wetu. Umekuja
Kia.
Tumefurahi kuona mpira umechezwa mkubwa.
mpira mwingi
Tumefurahi mmechukua milioni zingine 10.
ndio.
Sasa msiuane kwa sababu ya hizo hela, hongereni.
Hatuuani she.
Hashim, unafikiri kitu gani kimeongezeka zaidi pia siku ya mchezo wa leo?
Well, pure determination. Kikubwa. Yani unajua kwa experience yangu sasa hii sio technical, kwa experience yangu recently niliwahi kusikia kwamba haiwezekani kufanyika ambacho kimekuwa kikifanyika kwenye mchezo kama wa leo na michezo miwili nyuma. Kwa hiyo nimeona Young Africans wakiwa wamezoea kucheza.